Si katupita kidogo pale. DC inakuwaje?
Tukifika
Ano, hii ni lazima ukiwa umetoka airport. Salimia kidogo pale.
Bwana poa, mambo fresh, mpo fresh? Mimi niko vizuri. Baadaye tutaongea vizuri.
Kigoma.
Nimechoka.
Hii ni mara ya kwanza duka linafunguliwa Kigoma, unazungumziaje?
Baadaye tutaongea vizuri bwana.
Duka limefunguliwa na mara ya kwanza Kigoma nyumbani la Fred Vunja Bei, unazungumziaje?
Amefungua sisi ndio kuna biashara. Wanataka kufungua wapi? Kafungua ukota hajapata utajiri. Kaamua kuja Kigoma kupata utajiri.
Huko kuna tajiri.
Huko sasa unasema huko kuna matajiri wapo huko. Wewe unamjua, unawajua matajiri wa Kigoma?
Hakuna duka lingine kama la Fred lakini.
Ndio maana nakwambia amekuja kupata utajiri huku. Failure to do that alikuwa anakufa maskini. Sasa huku ndio pona yake. Anarudi kwenye top 10 vijana matajiri sasa. Anarudi. Na huku akifungua akikaa miezi 6 asipooa, mniite mbwa nimekaa pale.
La mwisho, wasanii tuko nao wengi hapa, unaenda kutoa burudani, labda waahidi wana Kigoma chochote?
No, kaida ya Kigoma unajua ni vibe mwanzo mwisho, kwa sababu wanajua nini maana ya mziki. Na ndio maana watapouliza watu wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri Tanzania, basi top 5 yote itakuwa inatoka Kigoma, kwa sababu ni asili ya watu wanaojua mziki. Kwa hiyo walokuja wawe wa Manyema, wawe Waha, wasiwe Waha, wajua wamekuja kwa mashabiki wa Bongo Flava, hawana makando kando. Wanachotakiwa kufanya wao ni kuamsha na nyimbo zao nzuri. Huku hamnaga makando kando. Nimemshangaa kuna wasanii wengine wameogopa kuja kisa oh, tunakuja Kigoma labda kuna makando kando. Huku hamna makando kando. Nyimbo yako itakupeleka mjini. Huna nyimbo umepotea.
Tukutane baadaye mwenyewe.
Poa poa.